Mzuri sana. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Nitasoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 28, alafu nitasoma sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 7. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 28, alafu nitasoma sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Narudia tena. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao ambayo hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Sura ya 17 mstari wa 3 mpaka wa 7. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akasema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu hawa ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Mungu alibariki neno lake. Nataka niongee na wewe ujumbe unaosema Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Tunapoyaangalia maneno haya na tunajifunza kumwamini Mungu kwa ajili ya utoaji wake, na Bwana atatupa kile tunachokihitaji katika maisha yetu. Tunaona Musa alijifunza kumtegemea Mungu kama mamlaka yake kuu. Na moja ya siri ya Musa tunaipata katika ule mstari wa 4, Bwana Musa anaposema, Musa akamlilia Bwana. Musa akamlilia Bwana. Sema Musa akamlilia Bwana. Ule mstari wa 4 ni wa muhimu sana. Musa akamlilia Bwana. Amen. Ndugu zangu, tunapotembea na Mungu kwenye maisha yetu, tunapaswa kumwamini yeye kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu. Siku moja niliwahi kuwa hapa na niliwahi kuhubiri ujumbe unaosema umuhimu wa kutembea na Mungu. Na nilisoma kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 12 hadi wa 23. Wakati Mungu anamwambia Musa, wachukue watu hawa wapeleke katika nchi ambayo nimewaapia baba zao kwamba nitawapa, nchi ya Kanaani, kwa sababu nakujua jina lako nawe umepata kibali machoni pangu. Lakini Musa anamwambia Mungu, wewe unaniambia tu wachukue watu hawa wapeleke nchi ambayo umewapia baba zao kwamba utawapa, na wewe unalijua jina langu na nimepata kibali machoni kwako, lakini mbona hujatujulisha ni nani utakayemtuma aende pamoja nasi?
Ila unasema tunakujua jina lako na umepata kibali machoni kwangu. Kama uso wako usipoenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kwamba nimepata kibali machoni kwako? Mungu akamwambia Musa, nitafanya jambo hilo, nitaenda pamoja nanyi, nami nitakupa raha. Wanangu, kutembea na Mungu kuna raha. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nitaenda na nyinyi na mimi nitakupa raha. Musa akamwambia, sio tu kwa sababu unaenda pamoja nasi, wala sio tu kwa sababu tumepata kibali machoni kwako, pia tutenge ili watu wako wajulikane ni kina nani na wa mataifa pia wajulikane ni kina nani. Mungu akasema nitalifanya jambo hilo pia, nitawatenga. Musa akamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia, karibu na wewe pana mwamba. Wakati nitakapokuwa napita mimi nitakuchukua na kukutia katika ufa huo mwamba, na nikisha kupita nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali hutauona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Baada ya hapo Musa akaanza safari ya kwenda na Mungu. Na nakumbuka vizuri sana katika ujumbe huu nilikwambia kwa nini Musa alidai uwepo wa Mungu uende pamoja nao. Niliongea mambo matatu. Jambo la kwanza nilisema kwa sababu ya ugumu wa kuelewa njia ya kwenda Kanaani. Njia ya kwenda Kanaani haikuwa katika uwezo wa Musa, njia ya kwenda Kanaani haikuwa katika uwezo wa wana wa Israeli, njia ya kwenda Kanaani ilikuwa katika uwezo wa Mungu mwenyewe. Wanatheolojia wanasema kulikuwa kuna njia ya shortcut. Unatoka Misri, unapita Gosheni, unaingia Kanaani. Na njia hiyo ingewagharimu kutumia siku 40. Lakini Mungu hakutaka wapite Gosheni. Mungu aliwapitisha jangwani, na huko iliwagharimu miaka 40. Hivi ukiwa wewe kuna mahali unakwenda na kuna njia mbili. Moja ukiichagua utatumia siku 40 kufika, na ya pili ukiichagua utatumia miaka 40 kufika. Wewe ungechagua ipi? Siku 40. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Na ndio maana Zaburi ya 103 mstari wa 7 anasema Mungu akamfundisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Wana wa Israeli walijua matendo, ila Musa alizijua njia. Kuna tofauti ya kujua matendo ya Mungu na kuzijua njia za Mungu. Majority ndani ya kanisa wanajua matendo, lakini hawajui njia za Mungu. Na ukiwa unaishi kwa matendo, utaenda kwa matukio, utaenda kwa hisia. Lakini mtu anayezijua njia za Mungu, hata yatokee mambo gani, hawezi kuyumbishwa, kwa sababu anajua njia za Mungu wake. Amen. Sababu ya pili nilikwambia ni ugumu wa kujipatia mahitaji. Wameondoka watu 600,000. Mungu anamwambia Musa, chukua watu, hesabu ya wanaume walikuwepo ni 600,000. Hapo hawajahesabiwa wanawake wala watoto. Na siku zote kwenye kusanyiko lolote wanawake ni wengi kuliko wanaume na watoto pia. Kwa hiyo wanatheolojia wanatuambia waliondoka watu takribani milioni 2. Sasa hao watu milioni 2 walihitaji kula, walihitaji kunywa, walihitaji kuvaa. Au hawakuhitaji? Tujiulize, kwa miaka 40 watu milioni 2 kama wangeamua kubeba akiba ya mahindi magunia mangapi? Kama wangeamua kubeba mchele ni gunia ngapi? Okay, mafuta ya kupikia pipa ngapi? Chumvi. Ulishai kuwaza hata hizo kuni za kupikia chakula cha watu milioni 2 kwa miaka 40 itakuwa semi-trailer ngapi? Tuwaze pamoja, sufuria la kusonga ugali wa watu milioni 2 linafananaje? Huo mwiko. Lakini walihitaji kula asubuhi, mchana na jioni. Sasa Musa angetoa wapi chakula? Na ukumbuke ile ni safari ya jangwani.
Na ukisikia mwanzo, mimi nilikuwa nikisikia jangwani, nilikuwa naelewa tu ni sehemu fulani vyenye michanga mingi, hamna miti, ni michanga. Lile jangwa sio michanga. Mungu alinipa neema ya kutoka Misri, nikapita hii njia ambayo Israeli wamepita na bahari ya Shamu nikavuka. Lile jangwa ni miamba. Yaani tunasemaga tu Israeli walikuwa hawana imani, walikuwa na si wewe. Mimi nilitubu nilipoliona lile jangwa. Nikasema kuanzia leo ujumbe wangu utabadilika. Ni miamba. Hakuna dalili ya maji, hakuna dalili ya chochote. Wangekula nini? Ndio maana Musa ilibidi aseme Mungu aende na sisi. Bwana asifiwe. Na unakumbuka Mungu aliwapa mana, unakumbuka Mungu aliwapa kwale, unakumbuka Mungu aliwapa maji. Amen. Lakini jambo la tatu nilikwambia ugumu wa vita njiani. Israeli hawajawahi kupigana vita. Walienda Misri kwa njaa kipindi cha Yusufu na Yakobo, wakakaa huko, akafa Farao anayemjua Yusufu, akaja Farao mwingine asiyemjua Yusufu, wakajikuta watumwa, wamekaa kwa miaka 400 na kidogo pale. Mungu akawatoa, ndio wanarudi sasa. Hawajawahi kupigana vita. Sasa kila taifa waliokuwa wanalivuka ili waende katika nchi ya ahadi, ilibidi wapigane ndio wavuke. Sasa watafanyaje? Ilibidi Mungu asimame pamoja nao. Mfano mdogo tu, Farao anawatoa Misri, alafu baadaye anasema tumefanyaje hivi? Kwani tumewaruhusu? Hem, tuwafuate. Wanapowafuata wanakutana na bahari ya Shamu. Israeli wanalia, Musa, tulikuambia bora ungetuacha Misri tuwe watumwa. Kule kuna makaburi, kule kuna masufuria ya nyama, kuna vitunguu. Yaani wanakumbuka mpaka makaburi. Bora tungebaki kuwa watumwa. Musa anawaambia, sikilizeni, tulieni muone wokovu wa Bwana. Hao wa Misri mnaowaona hao hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Musa anamlilia Mungu, Mungu anamwambia nyoosha mkono juu ya bahari, waambie Israeli wasonge mbele. Bahari ikatoa njia, Israeli wakavuka. Jeshi la Farao likateketea baharini. Sababu tatu kwa nini ni muhimu kutembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka niongee na wewe ujumbe unaosema Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Nimejifunza sana, watu wengi hasa Wakristo wanakiri wana Mungu, ila kiukweli wanavyoishi ni kana kwamba hawana Mungu. Utanielewa tu. Wanakiri mbele za watu, sisi tuna Mungu, elele, lakini ukweli ukiangalia maisha yao ni kana kwamba hawana Mungu. Wamejaa mashaka, wamejaa wasiwasi, wamejaa hofu. Wakikutana na changamoto kidogo utawasikia wanavyonung'unika. Na ngoja nikwambie kwa nini Israeli iliwagharimu miaka 40 jangwani. Mungu anasema ni kwa sababu ya mambo mawili tu. Jambo la kwanza, hawajaweza kuingia Kanaani mapema, wamekaa miaka 40 kwa sababu ya manunguniko yao. Ndio Biblia inasema, kwa sababu ya manunguniko. Na hakuna kitu walokole wana uwezo kama kunungunika. Walokole wananungunika. Atanungunikia mume, atanungunikia wazazi, atanungunikia mchungaji, atanungunikia mwenyekiti wa kwaya, atanungunika kwa kila kitu. Kwa sababu ya manunguniko hawakuweza kuingia. Lakini sababu ya pili, kwa kutokuamini. Hawakuamini. Na nikwambie leo, kutokuamini ni dhambi. Na Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa. Na mtu akiwa na kusitasita, Mungu hana furaha naye, si ndio? Na chochote kinachofanyika pasipo imani ni nini? Ni dhambi.
Na kukosa imani, Mungu anasema ni kumdharau Mungu. Anamwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Kwa nini hawajaniamini? Yaani kitendo cha kutokumwamini ni kumdharau Mungu. Moja ni kuonyesha Mungu ni mlaghai, kuonyesha Mungu ni muongo, kuonyesha Mungu ni dhaifu, kuonyesha Mungu ni tapeli, kwamba ametuahidi vitu ambavyo hawezi kuvitekeleza. Kwa kitendo cha kutokuamini ni kumdharau Mungu, ni kumdhalilisha Mungu. Na tutajuaje huyu mtu ana imani katika Mungu au huyu mtu hana imani katika Mungu? Ni pale huyu mtu anapokabiliana na mambo, kitu cha kwanza kinapoingia kwenye akili yake ni nani? Ni Mungu, ni daktari, ni baba, ni mume, ni mke, ni biashara yako, ni akaunti ya benki. Kitu cha kwanza kinachokliki kwenye akili yako ni nini? Hebu muulize jirani yako, hivyo ukikutana na changamoto kwenye akili yako, kitu cha kwanza ni nini? Watu wengi wanaanza kwenye mambo yao, kwenye akili zao, kwenye bajeti zao, halafu akikwama ndo anasema namwachia Mungu. Mungu haachiwi vipolo. Mwambie mwenzako, Mungu haachiwi vipolo. Na niko hapa kukuambia, ukiwa mtu wa imani, ukiwa mtu wa imani, kamwe hamna kitakachoshindikana kwako. Yote yanawezekana kwake aaminie. Natangaza, yote yanawezekana kwake aaminie. Yote. Lakini ukiwa mtu mwenye mashaka, hutaweza chochote. Kwani Yakobo anasemaje? Unajua leo baba askofu sijisikii sana kupiga kelele. Leo najisikia kuongea taratibu. Nitunze nguvu za kumalizia mkutano. Amen. Yakobo anasema hivi, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe dua kwa nani? Kwa Mungu, naye atapewa. Si ndio? Naye atafanyaje? Sio labda atapewa, sio anaweza kupewa, atapewa. Alafu anasema ule mstari wa 6, ila ingekuwa ni mimi ndio ninayeandika Biblia, hiyo neno ila na linalofuata ningeweka kwa wino mkubwa. Na kama wewe unasoma, toa macho yako yote kama fundi saa. Omba kwa imani nawe utapewa, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo huku na huku. Mtu kama yule yupi mwenye mashaka asidhani, asitegemee kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa mchawi wa maombi yako ni mashaka yako. Mwambie mwenzako, mchawi wa maombi yako ni mashaka yako. Na ndio maana Marko 11:23-24 anatuambia lolote muombalo mkisali. Sema lolote. Unajua maana ya lolote? Eti, unajua maana ya lolote? Lolote maana yake ni lolote. Mwambie mwenzako, lolote maana yake ni lolote uombalo ukisali, amini, amini kwamba umepokea, nalo litakuwa lako. Litakuwa lako lini? Yaani unaomba sasa hivi, afu sasa hivi unaamini kwamba nimepokea sasa hivi, alafu litakuwa langu baadaye, future tense. Imani maana yake nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yaani una uhakika. Ndio anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake anatusikia, na tukijua kuwa anatusikia, yale yote tuyaombayo twaamini tumeyapokea. Ukienda, mimi nataka nikwambie, ngoja nikuonyeshe. Hivi nitaweza leo kweli hapa? Mbona kama umetoka nyumbani, una jambo unataka kumwomba Mungu, umeamua kufunga siku 3, umeamua kufunga wiki, unamtafuta Mungu, umeamua kuomba mkesha, sikuna jambo limekusukuma ufanye hivyo. Unapokuja nyumbani mwa Mungu, si una matatizo? Umepiga magoti, umemlilia Mungu, kama ni siku moja, kama ni siku 3, ukinyanyuka kwenye yale magoti, lazima uamini hitaji lako umelipokea. Lazima. Huwezi kuondoka nyumbani una tatizo, nimekuja kuongea na baba yangu Mungu kwa ajili ya tatizo, alafu nikiondoka pale bado nakili tatizo kwenye maisha yangu. Haiwezekani. Wewe ulikuwa hujui unachokifanya. Hujai kukuta mtu anaenda anaombea jambo wiki, anaomba na matatizo alafu akimaliza muulize vipi, bado atakwambia nina matatizo mimi wewe. Na matatizo mimi. Yaani sasa ulikuwa unafanya nini wiki nzima? Ulikuwa unafanya nini mkesha mzima? Nimeshakuja kuleta matatizo yangu kwa Mungu, na ninaamini Mungu ananisikia, na si tu kwamba ananisikia, anajibu. Nikinyanyuka hapa mimi sina tatizo. Hata kama bado naliona kwa macho ya damu na nyama. Kumbuka, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Na imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Kwani baba askofu hujai kuona wewe unaomba hapa na upako unashuka hapa, watu wanajaa Mungu. Ibada ikiisha, mtu anakuja ofisini anakugongea tena, baba askofu, vipi mwanangu? Baba, nina shida mimi na matatizo. Aya, yaani vile maombi yote pale na mtu alipita mbele na akalia, tukaomba, bado ibada imeisha, anakuja na matatizo tena. Bado wewe huwezi kufanikiwa. Na hiyo sio imani. Imani ukisha, kwani unamkumbukaje Ana? Ana amemimina moyo wake mbele za Bwana. Eli anamwambia, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Anambia, mimi sio mwanamke mlevi. Mimi nina uchungu, nimemimina moyo wangu mbele za Mungu. Nimemwomba Mungu mtoto. Eli anamwambiaje? Mungu akupe haja uliyomuomba. Ana alisemaje? Na iwe kwangu kama ulivyosema. Aliponyanyuka pale, Biblia inasemaje? Ana akarudi nyumbani kwake, wala uso wake haukukunjamana tena. Yaani siku zote alikuwa na huzuni, alikuwa hataki kula, lakini alipoambiwa tu Mungu akupe, aliponyanyuka pale, uso wake haukukunjamana tena. Na aliporudi, nadhani alienda dukani kununua nepi, pampasi na kila kitu. Baada ya muda tunasikia Mungu amempa mtoto anaitwa Samueli. Shida nyingine ninayoiona ambayo mimi pia nimejifunza ndani ya kanisa, watu wengi wanakuja kanisani bila kuwa na matarajio. Wanakuja kimazoea. Leo ni Jumapili, ngoja niende tu kanisani, nisipoenda itakuwaje? Ila hana tarajio kwamba hivi wewe una tarajio gani leo kwenye ibada hii, kwamba ibada hii Mungu atakutana na mimi kwenye jambo hili. Yaani lazima uiandae ibada na uwe na hiyo tarajio, na uje kanisani ukiwa na hilo tarajio, na ukae kanisani ukiwa na hilo tarajio kwamba kila kinachoendelea uko makini kusikia Mungu anafanya nini kwenye jambo la. Usije kimazoea. Muulize mwenzako, umekuja kwa mazoea hapa? Ukija kimazoea utaingia kama ulivyoingia na utatoka kama ulivyotoka. Sasa nataka nikuambie kwa dakika chache, Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Mimi siamini hata kidogo. Yaani sikubaliani na hiyo hali hata kidogo, kwamba eti mtu ananiambia nilipokuwa sijaokoka mambo yangu yalikuwa vizuri, baada ya kuokoka mambo yangu yanaharibika. Siamini. Labda umempata Yesu Kristo. Kuna Yesu Kristo Na Yesu Kristu. Wewe kama unamwamini Yesu Kristu, haya. Mungu hayuko hivyo kwamba eti kabla sijawa na Mungu mambo yangu yalikuwa shwari, leo nimeanza maisha na Mungu mambo yangu yanaharibika. Mungu hayuko hivyo hata kidogo. Mungu anasema atakutoa utukufu mpaka utukufu, viwango mpaka, yani sisi kwa Mungu hatunaga gia ya reverse. Sisi ni ya mbele kwa mbele. Na ndio maana ya kusema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Mimi sikubaliani na mtu anayeniambia eti bora ni ajili mpagani kwenye biashara kuliko mlokole. Haiwezekani. Haiwezekani. Tukitafuta watu waaminifu tutawapata kwa walokole. Tukitafuta wachapakazi wanapatikana kwa walokole. Tukitafuta chochote bora kinapatikana kanisani. Na ndivyo ilivyokuwa. Wazee mlikuwa mnafuatwa na watu, bwana naomba unitafutie kijana hapo nina kazi nimpe. Hata watu wa serikali walikuwa wanakuja kwa wachungaji kuomba watu ambao wanaweza kupewa kazi. Ukiona leo hiyo hali haitokei, ni mijitu haijaamua kumkabidhi Mungu maisha yao, imeamua kujiunga na inajiongoza yenyewe, inachafua image ya kanisa. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na Mungu kwenye maisha yako utahitajika kila unapokwenda, na watu watatamani kukaa na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Wewe unamwonaje Yusufu? Yaani Yusufu alipoenda kwa Potifa, Potifa alibarikiwa. Na anajua nimebarikiwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa nini? Mungu yuko pamoja naye. Kaenda jela, bwana jela akasema utakuwa mnyampala bwana. Nini? Mungu yuko pamoja naye. Katoka jela anaenda kwa Farao anasema, "Hey, tupate wapi mtu mwingine mwenye roho ya Mungu kama huyu? Bwana utakuwa kiongozi yani Misri yote hakuna kinachofanyika isipokuwa wewe, isipokuwa kiti changu cha utawala. Vitu vingine vyote viko pamoja nawe." Kwa nini? Farao anasema nimeona Misri nzima hakuna mwenye akili kama wewe. Yaani maana yake nini? Hata Farao mwenyewe alijipima akili zake na Yusufu akaona amfikii. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu.